Yes, tashwishwi kweli kweli namna hiyo. Karibu kwenye Sports Comedy na uchambuzi wa mchongo, na leo tunaangazia ujio wa jezi ama uzi gamba la Yanga, timu ya wananchi inaitwa Yanga, na mimi ni mchambuzi wako Ansel, nilikuwa na mbaba huyu.
Headmaster kichwa kikuu. Yamkini umesomea habari hizi.
Exactly. Chukua pole ya uzi huu, chukua tena Namna hiyo.
Nachukua pole yako, naichukua tena.
Na leo tunaangazia uzinduzi wa uzi wa Yanga ambapo mimi katika dukuduku langu la moyoni nalitema sasa, huu ni uzi bora kabisa toka Tanzania ipate uhuru. Namna hiyo, najua watu wananichukia, lakini nimeongea tu ukweli. Je, wewe dukuduku lako ni lipi? Je, jezi ni mbaya? Kama ni nzuri, je, ingekuwa nzuri ungeivaa? La hasha, usingeweza kuivaa. Nimekuchochea
Hapo nakusikilizia na
namna hiyo tashwishi kweli kweli. Basi tuangazie jezi ambazo zimetoka, jezi tatu. Kuna jezi ya away ambayo ni ya njano na nyingine ni ya home, yani inamaanisha nyumbani, ambayo ni ya kijani, na nyingine ya mazoezini na kwenda nayo kwenye kula batabata kama kidimbwi ile nyeusi. Tukianza na hasa Watanzania wajue, wewe unahisi ni kwa nini Yanga wamekuja na jezi tatu na nini hasa tafsiri ya kila jezi?
na
Tukianza na hii ya njano.
oh, oh, ukiangalia kila jezi na tafsiri yake.
Naam.
Ukianza na hii jezi ya njano inakuonyesha kuna vidotidoti ambavyo vimeunganishwa na uzi.
Naam. Na uzi.
Tafsiri yake huu ni mtego, mithili ya nyavu.
Mithili ya nyavu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni nyavu ya kulowea samaki, lakini hii hailoi samaki wa baharini, hii inaloa samaki wa uwanjani, samaki wa nikiwa na maana ya kwamba wao wamekaa wakatathmini, ili uweze kuzipata pointi tatu ni lazima umzidi adui, na adui ili uweze kumnasa umfanye kitoweo lazima uwe na kishika kitoweo.
Naam. Naam. Kwa nini samaki wa uwanjani? Na maana gani hapo? Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo kishika kitoweo ni nyavu, na nyavu ndo hizi.
Nyavu ya hizi hapa.
Na kwa hiyo sema kitu, kuna kitu kimepelea kwenye hii jezi ambacho nadhani kingekuwa na faida kubwa endapo kingekuwepo.
Naam. Naam. Naam.
Kitu chenyewe ni ndoano.
Ndoano.
Ndoano, kwa sababu kama ndoano ingekuwepo basi hii nyavu ingekuwa inashika dagaa, ingekuwa inashika samaki, na ile ndoano inasaidia wale ambao wanataka kuteleza, inanasa.
Naam. Naam. Na nataka kukudokoa hapo kiswali kidogo.
Na nidokoe.
Kama ni nyavu ipo kwa ajili ya kuwanasa kina nani hasa?
Na oh, nyavu hii kazi yake kubwa ni kunasa mifugo, kunasa mifugo, kunasa ice cream.
Mifugo. Naam. Naam.
Kwa hiyo ikinasa mfugo wowote ule, awe mfugo wa porini, inaenda inahifadhi, na ndio maana halisi ya jezi zao tatu.
Naam. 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 Namna hiyo.
Na
Huyu baba anataka kueleza kwa kifupi, nyavu ni kunasa kila kitu. Itamnasa ice cream, itanasa dhahabu, itawanasa wajelajela, na pia inaweza ikamnasa mnyama fulani hivi, sijataja mtu.
wasimaindi.
Namna hiyo, tashwishi kweli kweli.
Exactly. Naam,
Na jezi ya ambayo nyingine ilikuwa ni ya rangi ya kijani, eh?
naam.
Hii wewe unahisi nini lengo lake? Tumeona sasa imejaa majengo.
Oh,
Hii na hii sinanili kabisa hii. Hii
yeah.
Masaki kwa Mparange na Mlimani City ya nilikuwa naitafuta Mlimani City.
Masaki. Yeah, Mlimani City hapa, lakini ukiangalia vizuri tena ukisogea hapa, haya hapa maeneo unaona kabisa ni Gongo la Mboto.
Yeah. Kuna na huyu ni nani huyu ana dive?
Unaona huyu sio ana dive, huyu ni askari kachoka, askari kachoka.
Ah, okay.
Kwa hiyo hii jezi pia ina maana yake kubwa sana.
Naam. Naam, na hiyo makumbusho kwa Mparange, Mbezi Mwisho, makumbusho ya nimeiona Bagamoyo.
Na kwa hiyo naam, umeiona Bagamoyo.
Ya
Kwa hiyo ni jinsi gani hata ukikaa vizuri, angalia hapa hapa, si kwenu hapa, sio nyumbani kwenu hapa River.
ya Riverside.
Sasa kwa hiyo hii jezi imejaribu kuleta tafsiri nyingine ya Royal Tour FC.
Ya naam, part 2 ya
Na maana hii ni Royal Tour Part 2, lakini pia watu wasione tu kwamba ni Royal Tour Part 2, Lakini pia imekuja kusaidia sensa ya makazi.
Sensa ya makazi.
Kwa hiyo imeachia serikali kuhusu watu, ila makazi wameshamalizana nayo.
Kwa hiyo namna hiyo.
Na
Na kama ni Royal Tour part 2, kwa nini Wamasai hawapo?
na
Kwa sababu Wamasai walikuwepo kwenye Royal Tour part 1 au walikufa ile season 1.
la hasha, hawakufa, ila kilichotokea ni kwamba shuka za Kimasai rangi yake ndio imesababisha wasiingie kwenye Royal Tour Part 2 ya jezi za Yanga.
Na.
Kwa hiyo kama msimu ujao Masai watabadilisha rangi ya nani zao ya shuka zao, basi wanaweza wakajikuta na wenyewe wanaingia kwenye Royal Tour hii.
Na. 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 Na.
Lakini kitu kingine labda nikukumbushie, ndo hizi jezi zina muunganiko kutoka njano kuja hii.
Na.
Njano imekaa kimtego kwa ajili ya kunasa,
Na.
wanyama pamoja na ice cream, dhahabu.
Na.
Ile ikisha nasa inapeleka wapi?
Na. Na.
Inatakiwa ipelekwe kwenye majengo, na majengo ndo hayo ambayo tumeyaona kwenye jezi ya njano.
Na. Na.
Kwa hiyo unanaswa huku unapelekwa huku, wanakuhifadhi.
Na. Namna hiyo.
Na na
Tashwishi kweli kweli. Kuna jezi ya mwisho ambayo ni ya nyeusi.
na
Na hisi wanajiuliza wananchi, kwa nini tuna jezi nyeusi mwaka huu?
na
Kwa wawe wana kumbukumbu. Kuna siku usiku hatukulala,
sio siku moja tu, siku nyingi tulikuwa tulala, lakini kuna siku moja ambayo hatukusinzia kabisa.
siku nyingi hatukusinzia.
Na
Kwa tafsiri ya rangi nyeusi kwenye jezi za Yanga ni nini?
usiku usiku
Usiku tuna mwenzi Aziz Ki.
tuna mwenzi Aziz Ki. Kwa hiyo tafsiri ya usiku ni tafsiri ya hii jezi nyeusi ni kwamba hakuna giza jeupe, kwa hiyo kuna giza jeusi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo na wao wameamua kutengeneza hii jezi kwa kuonyesha kwamba walivyokuwa wanatambulisha usiku saa 9, usiku saa 7.
Kwa hiyo hii tafsiri yake ni saa 9:10 usiku.
Ya, ndo tafsiri yake. Watu wanaiona na rangi nyeusi, lakini hii ni saa 9:10 usiku.
Ni saa 9:10 namna hiyo.
Naam, kwa hiyo ndio maana inaitwa jezi ya mpakani.
Namna hiyo. Nikudokeze, kama hawa wamekuja na giza, kuna watu watakuja na mwanga.
Nidokeze. Naam.
Hii kama ni nyeusi, niamini mimi, ni kopi siku ya leo.
Oh. Na
Kuna watu watakuja na nyeupe, sijawataja.
exactly, watakuja na nyeupe, lakini wapo pia watakuja na giza totoro.
Totoro.
Naam, kwa hiyo ni kitendo cha kusubiria, muda utasema.
Naam. Namna hiyo. Lakini pia hii jezi nyeusi imekuwa na tashwishi kidogo kwamba kuna saini za ma legend, watu ambao walishawahi kuitumikia klabu ya Yanga.
Naam. Naam. Exactly.
Namna hiyo.
Naam.
Wewe unahisi Yanga watu wameshawahi kuwa ma legend wachache hivi? Wa hao? Mbona wachache?
Oh.
Kwa nini wasingetia sahihi kila mtu? Yaani Msajigwa, GSM alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa SMG, alikuwa anaitwa nani yule SMG kipindi hicho? Simkumbuki vizuri lakini alikuwepo.
Kina Sunday Manara wametia sahihi.
Wamecheza, wametia sahihi.
Oh,
Wewe katika hii, mimi hii sio sahihi ya mchezaji kabisa, hata kama sikuwepo.
naam. Naam.
Na hii kabisa unaiona kabisa imeandikwa huku, sisomi vizuri lakini hapa naiona kabisa Mpili.
Mpili. Kwa hiyo
Kwa mzee Mpili amecheza Yanga.
yeah, sema hujafuatia historia, ila historia ya mzee Mpili inaonyesha kwamba amechezea Yanga akiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo yuko Mpilili.
Ikwiriri.
Kwa hiyo mzee Mpili amekuja kusaini kama mwanakamati. Kwa hiyo hasaini kama mchezaji wa dakika 90, anasaini kama mchezaji wa kabla na baada ya dakika 90.
Ya mechi.
Kwa hiyo ndio na ni mchezaji, ila sio mchezaji wa pale.
Ila kwa hiyo na yeye ni mchezaji namna hiyo. Nani hii ili sina hii si Mpili kabisa eh? Ili watu ni Mpili na
Ni Mpili tena, wewe unaiona tu Mpili, huku kuna mzee
mzee ya mzee Mpili namna hiyo.
Mpili. Mzee Mpili. Kwa hiyo na sisi tujitahidi mwaka kesho tusaini.
Saini tashwishi kweli kweli.
Na tashwishi kweli kweli.
Cha mwisho wewe nikuulize, kwa nini mtu mwenye rasta anakuwa tangazo la jezi?
Niulize, akili ni nywele, akili ni nywele, ndio maana amekuwa tangazo la jezi.
Kili ni nywele. Na kina fulani nao tutegemee tu rasta man pia. Tumeona Azam nao marasta man.
Oh, marasta ya
Yeah. Mimi naona kama hii ndio si wangetuambia. Kila watu, hamna mtu ambaye hataki jezi za bure. Tufuge rasta,
Na sio lazima tufuge, zipo za kununua, tungenunua kwa sababu haya sasa naona ni masuala ya kutengana.
tuende location
Azamu wametambulisha jezi yao, waliotambulisha jezi wa rasta.
na marasta man.
Yanga wametambulisha jezi, wana rasta.
Rasta man.
Sisi hatuwezi kushindwa kufuga rasta. Basi kwa kuwa kuna Geita hawajatambulisha jezi, wapo kuna Simba hawajatambulisha jezi. Kama wao watataka rasta watuambie, Tufuge.
tufuge.
Lakini kama watataka vipara, saluni sio mbali. Sisi tuna uwezo tu mashine kaunguruma kwa kipara, Tukatambulisha uzi.
tukatambulisha uzi. Namna hiyo.
Na au jimu inachangia.
Gym sidhani kama ina umuhimu sana. Unaona huu mkono sio huu
Na nijaribu kuhoji na wewe.
Naam.
Kuna watu mbalimbali mle Yanga ambao wana heshima kubwa sana, ambao natamani wao ndo wangehusika katika utambulishaji wa jezi ili kuweza kuonekana thamani yao ni kubwa sana pale. Kwa nini hawakumtumia mzee Mpili kutambulisha jezi?
Yeah, mzee Mpili waliweka sahihi. Watu walioweka sahihi wote hawajahusika.
Hawajahusika kutambulisha jezi.
Alafu hata hivyo mzee Mpili hauwezi ukatambulisha jezi na kibarakashia. Aidha mzee Mpili angekubali akaweka dread au rasta, akawa rasta man yule mzee.
Bob Marley soja.
Yeah, mzee Mpili.
Mpili, Mpili Bob Marley.
Namna hiyo. Hii piece ni kali
mno. Yani sio
Tukiachana kuchambua sasa soka. Huyo mwanamke ni mzuri jamani.
Kabarikiwa.
Kabarikiwa, huyo ni mzuri.
Na hata nasikia baada ya utambulisho wa jezi
Ni mwenyewe nina moyo.
Na nasikia hata baada ya kupiga picha ya utambulisho wa jezi, huyu jamaa amehangaikia namba sana ya huyu.
Na hisia. Akakuipata.
Mpaka sasa hivi hajapata.
Na walimuedit, watu wanahisi walikuwa pamoja. Unaona huu mkono? Huu mkono huwezi ukaweka mkono ukawa hivi.
ukaishiria
Yaani huyu demu alipiga picha yake, huyu baba naye
picha yake, afu wakaedit.
Wakaedit. Yeah. Alikuwa ex wangu.
Alikuwa ex wako wa ndotoni ile.
Wewe wasema.
Tashwishi kweli kweli.